Shaka basi inapozidi pale, mpendwa msikilizaji, umewadia wakati basi tuingie katika zile pita pita za kwangu. Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo, ili tuweze kujijuza yepi yanazidi kujiri kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Nianzie eneo lipi mpendwa msikilizaji, tunapozidi pale kwa pamoja? Of course ulimwengu huu nakwambia una visanga na vibwanga, kuna mambo ya ajabu tu katika ulimwengu huu. Naam, kuna yepi? Nilianzia katika eneo la tuanzie eneo la wapi? Eneo la Nakuru, Nakuru mjini. Nakuru mjini kuna mwanadada mmoja ameamua kuvunja kimya kuhusu jambo ambalo limemtatiza kila anapoanzisha uhusiano mpya wa kimapenzi. Anasema karibu kila mwanaume anayekuja anakutana naye akiwa basi ana nia ya kumwoa. Unajua, mnakutana kwanza, mnachumbiana, lakini anasema wote hakuna mtu ana uaminifu. Wote anakuja hapa anasema najua, kumbe hakuna mambo ya uaminifu, ati ngoja mpaka waone, hakuna. Anasema hakuna. Kwani wanaume wote mefika hapo, mpendwa msikilizaji? Anasema sasa wakianza hivyo hawana uaminifu na ujana wao. Je, kwa ndoa watakuwa na uaminifu? Na wote tu wakikuja, akishapata haja yake anapotea. Sema hapana, wacha hii mambo ya mimi nimechoka na wanaume hawa, wacha nijitafutie nikae nijikalishe. Unafikiria hii ndio suluhisho? Ni wapi? Nakuru mjini, semi kitu. Ukitafakari juu ya hayo basi nikavuka mpaka Tudor kule Mombasa. Watu wa pwani mpo. Vijana wa kanisa moja mtaani hapa walimwacha pasta wao akichana mbuga huku anapiga nduru walipopanga kisanga cha kujaribu imani yake. Hii, mnajaribu aje imani ya pasta? Haya, kila Jumapili pasta amekuwa akihimiza waumini wasiache imani hata wakikabiliwa na vitisho au mateso. Mahubiri hayo yalipokuwa yakiendelea, ghafla vijana 10 waliovaa vitambaa usoni waliingia kanisani na kutangaza wao ni genge la wahalifu. Waumini waliingiwa na hofu, wakamtazama pasta. Alipoona hatari ikiwadokolea macho, pasta aliruka kutoka jukwani na kutimua mbio hadi wapi? Hadi nje, akipiga mayowe akiomba msaada. Baada ya muda mchache, vijana hao walivua vitambaa na kuanza kucheka. Wasema, sasa si mchungaji wenu anatuhubiria kwamba tusihofu, sasa mbona umeogopa ukatoroka mbio? Hapo sasa anasema hapana, usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa kwani yeye ni Mungu? Hapana. Sasa najiuliza, amewafunza kwamba licha ya yote usiwe na uoga, lakini yeye amekuwa na uoga. Je, vijana walifanya vizuri kusema ngoja tupatie pasta mtihani, na pasta akaanguka mtihani? Sasa sijui wewe wasemaje, waona kwamba walifanya poa ama hapana? Naam, nikitoka kule basi eneo la Tudor kule Mombasa, nikavuka mpaka Kitengela. Kitengela kuna polo mmoja alikuwa amelewa, aliyekuwa amelewa alichekesha alipoanza kuwapa ushauri walevi wenzake jinsi ya kufurahia kinywaji bila kuathiri afya zao kupita kiasi. Yaani wewe mwenyewe umekunywa, umelewa, alafu unaambia wenzako nataka nionyeshe vile ambavyo naweza kunywa pombe nisikuathiri, na mwenyewe amelewa chakari. Makweli wanasema hata mlevi atambue amelewa, eti anafikiria yeye ndiye ako sober. Ulevi si chakula, achana na ulevi, achana na ulevi. Haya, nikavuka mpaka Narok mjini. Narok mjini, jombi mmoja mtaani hapa amezua gumzo baada ya kudai kwamba alimpiga mkewe kutumia marashi. Jamaa huyo alidai harufu ya marashi nyumbani imekuwa ikimfanya apoteze hamu ya kukaa karibu na mkewe licha ya kumpenda, na kwamba manukato yalimfanya amezewe mate na mapolo. Kwa hivyo alifika mahali anasema hii marashi ndio inaleta shida. Marashi. Haya, nimeacha. Nimalizia eneo la Mirema hapa Nairobi. Mirema Nairobi, kuna baada ya kupata kazi jijini na kuanza kujitegemea, dem mmoja aliamini amepata kila alichokuwa akitafuta maishani. Alikuwa na jamaa anayempenda na aliyekuwa tayari kumjengea maisha ya baadaye. Hata hivyo, kila alipokwenda kusherehekea na marafiki wikendi, alijikuta akivutiwa na wengine. Yaani anafika mahali anasema unajua mimi ni hot cake. Kufanya maamuzi imekuwa shida. Kwa hivyo anasema unajua mimi ni msumbufu sana. Sasa unajua kufanya maamuzi imekuwa ngumu. Wewe, nakwambia ujana ni moshi. Ujana ni moshi. Kuna siku utaamka wakati sasa miaka imesonga na hakuna mtu aliye karibu nawe. Kwa hivyo fanya uamuzi mapema. Usiangalie pesa. Pesa ni muhimu, ndio, ni sabuni ya roho anasema, lakini please isiwe ndio number one. Angalia mtu ambaye ni responsible, mtu ambaye ameokoka atakufaa zaidi, mtu ambaye ni mwaminifu itakuwa vyema. Lakini ukianza kuangalia pesa, yule ambaye anapenda kwenda happy na kadhalika, haya utachemsha.
Ni katika Pita Pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Pita Pita hapa. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Now, make sure umesubscribe pale. Huyu ni jamaa anataka kufanya ile kitu. Bye bye.